Yako dada. Samahani kwa kupotezea muda lakini naona mwenyewe uko busy hapo TikTok sijui una browse browse. Sasa kuna kitu fulani nilikuwa nataka kukuuliza. Niko na mrembo wangu sasa nataka kumpatia zawadi lakini sijui ni zawadi gani ambayo naweza nikampelekea akaenjoy. Lakini nimeona wewe nikija kwako unaweza ukaniambia ni zawadi gani ambayo naweza nikampelekea.
Okay. Kila mmoja yuko na feelings zake kwa mtu mwenye anampenda. So unaweza kuwa labda umebeba kitu chochote, lakini kitu chenye kiko hapa, kuna necklace tu hapa yenye iko hapa, sijui kama itakupendeza kulingana na wewe mrembo wako.
Naona iko vizuri. Hebu ngoja hiyo nyingine pia hapo. Iko sawa. Hebu ngoja. Hakuna zawadi nyingine ambayo naweza nikampelekea mpenzi wangu kidogo akaenjoy?
Nataka earrings.
Ah, earrings si mambo yake sana. Wacha nimchukulie. Sasa hebu nipe bei mwanzo.
Na hizi mbili 70 na hizi na hiyo moja ni
Oh, hii ndio ya 100. Oh, wow.
Hello. Sema hata ongei. Hello. Poa. Ah, kaka, umenisahau? Mm, nikwambia naitwa Tunda. Nikumbuke ile ambayo ulinipata pale mahali ile siku kanirejesha simu.
Oh. Ah, unaendeleaje?
Endelea vizuri. Basi mimi nilikuwa nataka kujulia hali, maana nilikupa namba yangu alafu hakunipigia.
Mimi nilikuwa nataka kutafuta kwa sababu najua unahitaji sana. Na nahisi nitakusaidia hata kama kuna kitu kingine.
Nimekwambia ilikuwa nakujulia hali tu.
Okay, simai nitakutafuta. Dadangu, malipo ni pesa ngapi nifanye malipo ni 500? 100. Sawa. Wacha nifanye malipo na pochi ama nilipe naye pesa. Kesho?
Yeah.
Okay. Nitakutafuta wakati mwingine tena.
Sawa.
Nimeshukuru.
Karibu.
Asante.
Mapenzi hisia.
Na kaka fulani ilikuwa mimi mwenyewe niko mahali hivyo najisikitikia, akatukia.
Mm. Mm. Alafu tena ikawaje tena?
Eh,
Eh?
nilikuja kakutana na mume fulani hivi, basi akaambia simama hapo.
Eh. Mm.
Nikasimama. Baada ya kusimama akaniambia toa hiyo simu. Nikatoa simu. Toa viatu.
Alafu tena ukafanya nini tena?
Huyo hiyo kaka huyo akakuja akaniambia, mimi basi nakaa nazimika, simu yangu haipo, viatu vimeibiwa. Mara tatu kama jamaa amekuja.
Alafu tena ukafanya nini?
Akaniambia niliona simu yako sijui ilikuwa na mtu fulani.
Eh? Eh.
Nikapewa simu, shukuru Mungu yani.
Na alikurudishia? Sasa wewe ulipata vipi?
Alinunua kwa huyo jamaa alafu akaniletea. Kumbe kuna wakaka wazuri huko duniani.
Nashukuru Mungu vile alirudishia.
Tunda nini ma? Ole wako kimbie, ole wako kimbie. Nipe. Umetoka wapi?
Kutoka kanisani.
Umetoka kanisani?
Mm.
Ah, tembea, tembea, tembea.
Angalia huyu. Tena sura hukuijua hiyo. Ole wako.
Mwanangu, Yaani mtaani kuna warembo wakati, warembo wazuri, lakini wewe sija kuona na mrembo kabisa.
Oh, niambie.
Sijui shida yako ni nini?
Ah, we. Mambo ya warembo hapo yani. Ah, mimi siko kabisa, huko kabisa.
Au sio?
Ah. Leo wana vituko wale mzee. Ah, mimi hata niliwacha. Yani ambao kupenda penda sasa. Ah, utanipata kabisa.
Wewe niambia yani. Ah, wewe vipi?
Mbona kwa hivyo kaka?
Wewe vipi? Mbona sikuelewi? Alafu mimi tabia zako mimi zimeanza kunichosha sasa. Hebu tulia. Mimi nilikutafuta kwa sababu ya kukusaidia, lakini sio kama hivi unataka kunifanyia.
Samahani basi kama nimekosea.
Wakati mwingine kama unanitafuta nitafute na mambo ya msingi, lakini si mambo kama haya.
Lakini kama kaka ananielewa vibaya lakini.
Mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia.
Ah, mzee.
Vipi?
Fresh.
Sawa.
Kwa fresh zaidi.
Bwana, long time.
Ah, mzee huwa tunampitia pitia, lakini yani kila tukipita amko, kila tukipita amko. Sijui shida ni nini.
Labda wrong timing.
Eh.
Karibu tulie.
Sawa sawa.
Naona umenifikia.
Eh, nimefika mzee, niko na issue fupi tunataka tuongee.
Unaweza ongea pia kwa kifupi kama ni fupi yenyewe.
Ndio hivyo, kuna matatizo kidogo ambayo yanatukoroga akili.
Matatizo binafsi ama
So, matatizo binafsi, si unaelewa sisi vijana bana, mambo ya kupenda penda nini nini yale. Kwenu mnasema yalipitwa na muda.
Ah, kitu tu ilikuwa moshi ishaenda hiyo.
Sasa mzee, kitu ambacho kimenileta hapa ni kwamba unajua, nataka nimuulize, manake nyinyi umri wenu umevutavuta na ninaamini mnajua mengi zaidi, ndio maana nilikuwa nawapitia pitia, lakini siwaoni kabisa. Sasa ishu yenyewe ni hivi mzee, pengine nimuulize, nyinyi mshawahi kupenda kweli?
Kulingana na umri wangu kupenda ni lazima. Kabisa.
Eh, sasa kitu nilikuwa nataka nikijue zaidi ni kwamba kama mshawahi kupenda, je, unaweza kuacha mtu ambaye anakupenda alafu ukafuata mtu ambaye unampenda?
Ah, kuna vitu viwili unajua, kuna kitu ambacho unakitaka wewe mwenyewe na kitu ambacho kinakutaka wewe. Ni vile tu mtu ambaye unampenda unampenda tayari wewe mwenyewe una sababu zako kwa nini unampenda. Na kuna mtu akawa anakupenda, hujui kama ni ukweli ama anaweza kuwa anakupenda kwa sababu labda alikuwa na issue zake. Anaweza kuwa anakupenda labda pengine hata anataka pengine aje apumzike kwako kwa sababu umekosa mahali pa kwenda. Ukaacha huu na kule nako kaja ukafeli.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yule ambaye ananipenda anaweza kuwa ananipenda kwa kunichezea ama kwa kitu fulani chenye anataka kwangu, alafu aende.
Eh, unajua ile ni kama kitabu. Ushaona mtu yuko na box la simu lakini ndani kuna simu ni jiwe. Sasa huwezi jua kwa sababu yeye anaweza kuwa anakupenda na malengo yake, lakini yale malengo yako ambayo ulimpenda yule mwingine, wewe ndo unajua mwenyewe. Mpaka ukae na yeye kwanza ndio ujue anakupenda vipi. Sasa huku ni kama sasa mpanda mahindi yako karibu kuzaa, alafu upate mbegu haraka uyakate hayo, alafu mvua iishe, sasa umekosa kote kote. Kwa hivyo naona hapo nanielewa.
Nimemuelewa mzee. Kufikia hapo nimemuelewa vizuri sana, na hilo ndo lenye nilikuwa nataka kujua zaidi. Maanake kuna mshenzi fulani mwenye alifanya kitendo.
Shenzi tena.
Unajua mimi huwa sipendi kuona wanawake wakinyanyaswa, nini kuona mwanamke analia, vitu kama hivyo. Sasa mimi niseme ni mshenzi fulani alifanya hicho kitendo, maanake ukiona mwanamke analia lazima kuna jambo.
Lakini lazima ujiunge na CIN bodyguard.
Na hicho ndio Ila mzee bwana, mambo yako wewe huwezi acha.
Ah, wajua
Mambo yako ni yale yale. Sasa mzee, mimi kuna mahali nafika kwa sababu nimejua nitakuja wakati mwingine kwa sababu nilikuwa na muda kidogo.
Njoo tena upate kama
Sasa nimeingia hapa tena leo, nilikuwa nafanya kubahatisha tu kama je nitakupata ama, lakini imekuwa kama bahati.
Ndio wajua.
So mimi kuna mahali nafika kidogo, alafu tutaongea zaidi na hili jambo tutaliongelea zaidi pia.
Sasa na wewe Wewe tupange kama leo ni Jumaa ngapi?
Leo ni Jumatatu.
Mimi Jumamosi wanapumzika.
Ah.
Kama saa 10 pale ukinipitia fresh.
Okay, ni sawa basi mzee, wacha leo.
Ama hata siwezi kuwa sport naona kwa mtu sana.
Eh. Ah, tusiwe na wasiwasi.
Ah, sawa.
Pamoja mzee.
Salimia sana.
Haya, pamoja.
Mapenzi hisia.
Oh, babe, wewe.
Umenijua?
Ah, nimekujua.
Wow.
Karibu tukae.
Asante. Naona mwenyewe umetulia, uko busy na simu.
Ah, nimeona tu niangalia angalia vitu 1 2 3 hapa kwa simu. Kuliko kukaa bot.
Okay. Umependeza.
Asante.
Alafu kuna mazuri gani?
Mazuri hamna, ni kuchill tu. Kukungoja tu wewe.
Wow. Mimi niko na mazuri. Leo nimepanga nikupatie zawadi. Sijui kama utaipenda.
Wow. Bora tu imetoka kwako. I'll appreciate.
Bali. Okay. Funga macho.
Eh?
Fungue.
Mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia, mapenzi hisia. Jesus não abora, Jesus não abora, Jesus não abora, e leva comigo. Jesus não abora, Jesus não abora, Jesus não abora, e leva comigo.
Alafu naona leo na enjoy.
Lazima nienjoy juu uko next to me.
Alafu unajua nini? Wewe ndo mwanamke wa pekee yani ambaye umenifanya pia mimi nijue thamani ya mapenzi. Ndio maana nikakuletea kazawadi.